Wawakilishi pekee wa Tanzania katika ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu huu 2024-25, Yanga wamejikuta wakipata kipigo kizito kisichotarajiwa cha mabao 3-1 kutoka kwa Tabora United. Inawezekana ni kilio kwa mashabiki wa Yanga kwa sababu kabla ya mechi hii walitarajia kuvuna pointi zote tatu kutoka kwa Tabora United, lakini mambo yakawa tofauti. Namna Tabora United walivyoiendea mechi hii, walivyocheza, kiwango bora cha wachezaji wao katika kutimiza mpango kazi wa benchi la ufundi la Tabora United ambalo ni kuzuia zaidi na kushambulia kwa kushtukiza, ni sababu mojawapo ya Yanga kupoteza mechi hii. Lakini kwa yule anayeangalia kwa jicho la mbali zaidi, inaweza ikawa mechi hii, kipigo hiki cha mabao 3-1 anaweza kakichukulia chanya, kwa maana kwamba kuiamsha Yanga ndiyo juu ya namna ya kukabiliana na timu zinazozuia zaidi zikishambulia kwa kushtukiza, na hasa timu hizo zikiwa na wachezaji wenye kiwango bora kama wale walioanza kwenye kikosi chao Tabora United. Inakumbuka vizuri Tabora United kwenye kikosi chao, ukimuondoa golikipa Hussein Masalanga, ukimuondoa winga Offen Chikola, waliosalia wote katika wachezaji 11 walioanza ni wachezaji wa kigeni, ni wachezaji ambao katika maeneo mbalimbali walikokuwa walionyesha kiwango bora kabla ya kujiunga na Tabora United. Hapa nazungumzia wachezaji kama Faria Ondongo, nazungumzia wachezaji kama Emmanuel Chigozie, nazungumzia wachezaji kama mabeki wa kati Andy Bikoko na nahodha wao Kevin Pemba Kingu, viungo wao Morris Uguchukuchuku, Nelson Munganga, nazungumzia Yakuba Sonye aliyewahi kufanya vizuri sana ndani ya Yanga, mchezaji wa kimataifa kutoka Burkina Faso. Nazungumzia Heritier Makambo, mchezaji ambaye pia aliwahi kupitia Yanga na kuonyesha kiwango kizuri sana wakati akiichezea timu hiyo ya wananchi. Lakini pia kuna Offen Chikola ambaye kwenye mechi hii, kwenye haya mabao matatu, yeye alifunga mabao mawili mazuri sana ambayo namna yalivyojengwa ni uthibitisho wa mipango kazi ya benchi la ufundi la Tabora United katika kushambulia kwa kushtukiza. Ikumbukwe mpaka mapumziko Yanga wanamiliki mpira kwa asilimia 76, Tabora United asilimia 24. Mpaka mechi inakamilika kwa wastani wa mechi nzima, Yanga akimiliki mpira kwa asilimia 81, Tabora United asilimia 19. Lakini mabao, matokeo yakawa ndio haya 1-3. Sasa ni matokeo ambayo yanaweza kuchukuliwa chanya kuiamsha Yanga kwa sababu ikumbukwe tarehe 26 ya mwezi huu sio mbali kutokea sasa. Ni siku ambayo Yanga inatarajiwa kurusha kete yake ya kwanza mechi ya hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kucheza dhidi ya Al Hilal Omdurman ya kutoka kule nchini Sudan. Inakumbukwa bao la tatu la Tabora lilifungwa na Nelson Munganga pia katika mazingira hayo hayo ya kwamba wao wanazuia, walipopata mpira wakafanya counter attack, shambulizi la kushtukiza ambalo lilitengeneza mazingira ya 4v4 4v4, kwa maana wachezaji wanne wa Tabora United dhidi ya walinzi wanne wa Yanga. Mwisho wa siku Nelson Munganga aliyefika kama late arrival, aliyefika kwa kuchelewa, akaja akapiga shuti zuri lililokwenda moja kwa moja wavuni na kuiandikia Tabora bao la tatu. Nakumbushia tena bao hili pamoja na yale ya Offen Chikola kwa sababu namna walivyokuwa akicheza Tabora United, Al Hilal Omdurman chini ya mwalimu Florent Ibenge mara kadhaa wamekuwa wakicheza hivyo na kupata matokeo chanya. Ikumbukwe kocha miongoni mwa wale wanaoiongoza kwa muda hivi sasa Tabora United ni msaidizi wa Florent Ibenge, anatajwa kwa jina la Makiadi. Yeye ameleta mabadiliko makubwa ndani ya Tabora United kwa sababu licha ya ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Yanga, mechi ya nyuma yake walicheza dhidi ya Mashujaa, walicheza kwa namna hii wakashinda bao 1-0 wakavuna pointi 3. Mechi ya nyuma yake walicheza dhidi ya Pamba, walicheza kwa namna hii wakavuna pointi 3. Mabao waliofunga dhidi ya Pamba, dhidi ya Mashujaa yote ni penalty zilizowekwa wavuni na Morris Uguchukuchuku, mchezaji wa kimataifa kutoka Nigeria ambaye alikuwa Rivers United alikocheza mpaka robo finali kombe la shirikisho barani Afrika msimu wa 22-23 kabla ya kutua nchini, na sasa yupo Tabora United. Ni miongoni mwa wachezaji wa kiwango cha juu sana. Sasa wachezaji wa kiwango cha juu wanapotekeleza mpango kazi wa kuzuia kutokea chini huwa na madhara makubwa kwa wapinzani endapo nao hawatajipanga vizuri. Sasa Yanga wanapokwenda kucheza na Al Hilal Omdurman, wajua wanakutana na mwalimu Florent Ibenge wanamjua vizuri sana, ambaye msaidizi wake yumo katika benchi la ufundi la Tabora United lililoshiriki katika kuipa kipigo Yanga cha mabao 3-1. Ndani ya Al Hilal Omdurman wapo wachezaji wenye kaliba, wenye wasifu wa namna ya kiuchezaji ile iliyoonyeshwa na Offen Chikola katika mechi hii. Mmoja wapo anaitwa Adama Coulibaly. Adama Coulibaly huyu mabao yake, yeye ni miongoni mwa wale wanaotegemewa sana Al Hilal Omdurman hivi karibuni katika kupachika mabao.
Mabao yake mengi huyafunga kwa staili zile zile zilizoonekana kwa Offen Chikola, zilizoonekana kwa Nelson Munganga, kwa maana kwamba Al Hilal Omdurman baadhi ya mipira huipiga mirefu kudondoka nyuma ya walinzi wa timu pinzani, na kisha Adama Coulibaly ambaye yeye ni winga wa kulia, lakini guu lake lenye nguvu la kushoto huingia ndani, huchukua mipira hiyo na kuchomoka kwa kasi kuelekea kwa wapinzani, ama kupiga shuti kwa guu lake la kushoto na kwenda moja kwa moja wavuni. Adama Coulibaly ana nishati haswa kwa sababu Adama Coulibaly ni raia wa Mali aliyezaliwa Januari mwaka 2006. Kwa hiyo hivi sasa ndio kwanza ana miaka 18. Yes, miaka 18. Urefu wake futi 5 na inchi 8. Kwa hiyo nishati yake huwa anaisaidia sana Al Hilal Omdurman katika kupachika mabao kwenye mfumo ambao humfanya yeye aonekane akitokea kulia katika kiungo cha ushambuliaji, winga wa kulia, guu lake lenye nguvu la kushoto, na hivyo anapata nafasi ya kucut in kwa sababu uwezo wa kudribble mipira pia anao, kupiga chenga na kupiga mashuti. Mpaka sasa Al Hilal Omdurman inayoshiriki ligi kuu ya Mauritania inaongoza katika ligi kuu hiyo ikiwa imecheza mechi 6, katika mechi 6 imeshinda 4, imetoa sare mechi 2. Kwa hiyo ina pointi 14. Mabao imefunga mabao 14, imeruhusu mabao mawili. Katika haya mabao 14, huyu Adama Coulibaly ndiye mchezaji anayeongoza kwa mabao ndani ya Al Hilal Omdurman akiwa ameshafunga mabao 4. Mwingine ni Mohamed Abdurrahman aliyefunga mabao 3. Mohamed Abdurrahman yeye anafahamika, alishaidhuru Yanga katika mechi za msimu wa 22-23 katika ligi ya mabingwa barani Afrika ya kuwania kufuzu hatua ya makundi, pale ilipotoka 1-1 kwa Mkapa na kisha ikafungwa Yanga 1-0 kule nchini Sudani. Mabao yote alifunga Mohamed Abdurrahman, mgongoni huwa ni nambari 10. Lakini tunayemzungumza hapa, tunayemfananisha makali yake na Offen Chikola kwa namna alivyoifunga Yanga kwenye mabao yake mawili ni huyu Adama Coulibaly ambaye yeye mgongoni ni nambari 11. Ana sifa hizo nilizozitaja ikiwamo kasi, kupiga mashuti na usahihi wa kulenga shabaha. Yanga wanapokwenda kucheza dhidi ya Al Hilal Omdurman, wajue kuna nyakati Al Hilal Omdurman watakuwa kwenye mpango kazi wao wakicheza kama walivyofanya Tabora United, watakuwa wakiwatumia wachezaji wao kama Adama Coulibaly pamoja na Mohamed Abdurrahman kwa namna ile ile walionyesha Nelson Munganga, walionyesha Offen Chikola. Huyu Adama Coulibaly alishathibitisha pia ubora wake hata katika kombe la Kagame hivi karibuni lililofanyika kwenye uwanja wa KMC Complex pale Mwenge jijini Dar es Salaam. Katika mechi mojawapo walishinda mabao 5-0 dhidi waliokuja kuwa mabingwa Red Arrows ya Zambia. Mabao 5 walioshinda Al Hilal Omdurman, matatu yalipigwa na huyu kijana mwenye miaka 18 Adama Coulibaly. Alipiga hat-trick katika mechi hiyo. Namna ya kufunga ndio vile vile anavyofanya Offen Chikola katika mechi hii ambayo Tabora United walishinda mabao 3-1 dhidi ya Yanga. Pasi zake huzitegemea zaidi kutoka kwa wachezaji wenzake, wengine kutokea nyuma kwa kupiga mipira mirefu, wengine kutokea katika eneo la safu ya kiungo katikati na pembeni. Hapa nazungumzia kwa mfano, huwa anapokea pasi kutoka kwa Steve Ebola, beki wa kulia Steve Ebola, lakini pia kutokea upande wa kushoto kwa Serge Poku, mchezaji ambaye wamemsajili hivi karibuni Al Hilal Omdurman kutoka ASEC Mimosas. Maeneo ya kati anapata pasi kutoka kwa Walidin Khidir, lakini pia anapata pasi kutoka kwa mshambuliaji mwenzake huyu Mohamed Abdurrahman ambaye yeye huonekana kama mshambuliaji kinara wakati mwingine, lakini kama asipofunga yeye, wakati mabeki ya timu pinzani wakihangaika na Mohamed Abdurrahman Stamani katika timu hii nahodha, yeye huwa laghai kwa kuhakikisha anapata nafasi huyu Adama Coulibaly na kwenda kufunga kwa makali yake niliyokueleza vizuri. Lakini pia huwa wanatumia mbinu hii ya kubaki nyuma wakishambulia kwa kushtukiza, kutegemea kasi ya huyu Adama Coulibaly. Namna anavyofunga anasisitiza ni kama alivyofanya Offen Chikola. Kwa hiyo Yanga kufungwa mechi hii mabao 3-1 inaweza ikawa imewaumiza sana, lakini inaweza ikawa ni wake up call kwao, na hasa baada ya kupoteza pia mechi iliyopita dhidi ya Azam, kwamba wanapokutana na timu inayopaki basi lakini ikiwa na wachezaji wenye kiwango bora cha kuweza kutumia vyema nafasi wanazopata, wafanyeje, wafanye nini ili kupata matokeo chanya, kwa sababu vinginevyo wanaweza kupata madhara makubwa pindi watapokutana na timu kama Al Hilal Omdurman ya mwalimu Florent Ibenge ambaye msaidizi wake ndiye ameshiriki katika madhara haya waliyopata Yanga katika mechi dhidi ya Tabora.
Wakwenda kucheza dhidi ya MC Alger ambayo pia na wachezaji wenye kiwango bora, wakiamua kupaki basi inaweza ikawa shida kwa Yanga. Lakini pia wanakwenda kukutana na TP Mazembe ambayo nayo wakati mwingine mpira wake hucheza objective football, mpira wa malengo. Mwache mpinzani amiliki mpira, wewe unabaki nyuma kukamata nafasi, unashambulia kwa kushtukiza, unaodhuru kwa counter attacks. Yanga ni wazoefu. Katika msimu uliopita katika ligi ya mabingwa barani Afrika walikutana na dhama kama hiyo walipocheza dhidi ya CR Belouizdad, waliachiwa wamiliki mpira kule nchini Algeria. Wenyeji CR Belouizdad walimiliki mpira kwa kiasi kidogo, lakini wakashinda 3-0. Kipigo hiki dhidi ya Tabora kinaweza kuwachanya, kuwaamsha Yanga kwamba wanaweza kukutana na timu inayocheza kama Tabora United. Mabao yaliyofungwa na Offen Chikola inaweza kuamsha Yanga kwamba tarehe 26 watakapocheza dhidi ya Al Hilal Omdurman wanaweza kukutana na Widogo Adama Coulibaly mgongoni namba 11. Mabao yake huyafunga kwa kiasi kikubwa namna alivyofunga Offen Chikola. Je, Yanga wataichukuliaje benchi la ufundi mechi hii kama maandalizi ya kuelekea mechi dhidi ya Al Hilal Omdurman, kwamba maumivu ya kupoteza mechi hii yawe chachu ya kufanya vizuri mechi ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye kundi lao la A dhidi ya Al Hilal Omdurman ya mwalimu Florent Ibenge? Hilo ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment, una share na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.